Leo ni siku ya Alhamis tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Karibu katika Habari Tanzania. Watanzania wametakiwa kudumisha usawa na umoja wa kitaifa ikiwa ni sehemu ya kuenzi misingi bora ya uongozi aliyoiacha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Doto Bahem ametuandalia taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Ikiwa kesho ni kumbukumbu ya miaka 17 tangu kifo cha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taasisi ya uongozi imewakutanisha wadau mbalimbali jijini Dar es Salaam katika kongamano la maadhimisho ya kumbukumbu hiyo. Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi amesema Watanzania hawana budi kudumisha usawa na umoja wa kitaifa, kwani ni miongoni mwa mambo aliyoyapigania sana Baba wa Taifa.
Kabila yake mtu mali yake, dini yake mtu mali yake, fikra zake zake. Lakini hii nchi Tanzania yetu sote.
Kumwenzi fikra zake kwa maana ya kujadili na kuchambua ili fikra zitufikirishe kuhusu hali tulionayo.
Kongamano hilo limehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa ambao wamezungumza na Clouds TV kuelezea mitazamo yao juu ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa.
Generation yetu inafahamu na iliishi, ilimsikia, ilimwona Mwalimu. Generation yenu haikupata nafasi hiyo. Sasa tunao wajibu sisi wa kuhamisha.
Vinyufanyufa, lakini sio kwa kiwango ambacho tunaweza tukasema kwamba taifa limeparaganyika. Kwa hiyo angalau kwenye huo msingi mkubwa wa utaifa bado upo.
Kongamano hilo limehudhuriwa pia na balozi wa China hapa nchini Dr. Lu Youqing, ambaye amesema Mwalimu Nyerere atakumbukwa kwa ushujaa wake na kuiongoza Tanzania katika ukombozi wa mataifa ya kusini mwa Afrika.